Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Yaani utoka nyumba zote hizo hujaziona unakuja kuomba kazi hapa.
Bosi, nina shida kweli kweli, naomba tu unisaidie.
Nimekuambia natafuta mfanyakazi mimi.
Hapana.
Pameandikwa tunatafuta wafanyakazi humu ndani.
Hapana.
Sitaki kukuona eneo hili, toka.
Bosi, naomba unisaidie.
Toka, sihitaji mtu, sihitaji mfanyakazi mimi na sitaki kukuona eneo hili. Au nataka kuiba humu ndani?
Bosi.
Ondoka, sitaki kukuona kabisa eneo hili, ondoka.
Asante.
Sitaki kukuona, toka. Toka kabisa eneo hili, sitaki kukuona hapa.
Nisaidie tu mimi kijana mwenzio lakini.
Nikusaidie nini? Mimi sigawi misaada, toka eneo hili, sitaki kukuona kabisa hapa. Sawa? Halo.
Sikia.
We nani?
Ule mpango wako wa kumuua marehemu Shaibu mimi nimeshaujua
Halo.
na kutafuta.
Yaani kaka, mama yake Kitale kampigia Kitale simu na kumwambia amepigwa na Maria.
Yaani mama yake Kitale kapigwa na Maria. We Maria umempiga mkweo?
Lakini mjomba, ujue ilikuwaje? Mimi nimetoka na ujue na matatizo ya mwanangu, mwanangu Bashiru kupotea.
Bashiru.
Huyu mjukuu wako. Labda kama mama hajakwambia, lakini kuna matatizo. Sasa mimi nimetoka nikaenda kumwambia
Ngoja, dada ulikaa kimya.
Si ndio tulikuwa tunahangaika kidogo kidogo hivyo. Lazima ningekupa taarifa tu.
Kwa nini mnanyanyasika, mnachukulia chukulia poa tu?
mjomba, lakini sijamaliza. Nikatoka nikaenda kwa mama kumwambia, na sikwenda kwa ugomvi. Nimemwambia tu kistaarabu, mama, Kuna 1 2 3 1 2 3. Mama hata alipotokea sijui ilikuwaje, kaanza kunivamia kunipiga. Mama amekuta mimi napigwa, alafu sasa hivi anasema mimi ndo nimempiga. Ila ni kofi ilinitoka bahati mbaya baada ya mama kuongea uongo mbele ya wanae.
Kwa hiyo ndo kampiga mama mkwe.
Ndiyo kampiga.
Bahati mbaya kofi limenitoka.
Sisi tunafika pale tunamkuta huyu ndo anampiga mkwewe. Unaona?
Oya Robi. Inakuwaje?
Kuna mtu kanipigia simu hapa, ananichimba chimba mikwara, alafu sijui ni nani, ananiambia janja janja yako ya uloifanya ya kumuua Shaibu nimeshaijua na kutafuta, alafu kakata simu.
Eh?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Nani?
Sasa mimi sijajua ni nani kwa sababu namba ngeni. Kila nikitaka kujua ni nani anijibu, dogo, janja janja yako uloifanya ya kumuua Shaibu nimeshaijua na kutafuta, akakata simu. Upo wapi?
Mimi niko kwa dada mkubwa shamba huku. Sema baridi nageuka.
Vipi mjomba, kuna nini?
Ah, fresh mjomba, usiwaze. Ehe. Niambie dada mkubwa.
Mwalami.
Naam, afande.
Sikia basi. Udogo kuna mtu kazungumza naye sasa hivi.
Ndio kiongozi.
Hebu iangalie namba alafu nitumie.
Okay, nishughulikie saizi.
Sasa hivi.
Haina neno.
Okay, poa.
Mtawala. Mtawala. Huyu bwana hayupo.
Kwa hiyo kama hayupo, so mpigie simu.
Okay, wazo zuri.
Baba. Shikamoo.
Marhaba. Bwana, tuko nyumbani kwako hapa.
Mimi nipo hapa kwenye biashara yangu.
Tafadhali, chochote unachokifanya kiache kama kilivyo. Tunakuomba, ni muhimu kama kupumua.
Sawa babangu.
Ala mtawala.
Salome.
Nipo nyumbani.
Samahani, nakuhitaji gengeni hapa mara moja.
Kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo lolote.
Aya, sawa, nakuja.
Haya.
Basi. Yaani alivyopigiwa Kitale simu, alivyofika, hakuna cha kuuliza, hakuna cha nini, mapanga. Yaani mpela mpela, nakwambia mapanga, kutaka kutupiga mapanga.
Sasa mjomba, nikwambie na Kitale alivyokuwa hana hata uoga yule kaka.
Unaona?
Yaani sijui Sijui katoka kwenye tumbo la mwanamke au la mwanaume. Hivi unaweza kuamini kama katua panga mbele ya mama na mbele ya ndugu yake, anataka kunikata.
Kwa hiyo kakupiga mapanga.
Hajampiga.
Mama, usiseme hajanipiga. Ilifikia hatua mjomba kabisa tunashikana hivi kabisa unasema hajanipiga.
Sasa si panga hajakupiga lakini.
Dada, yani kama ameshikana hivi vita ujue. Afu hawa ameyakanyaga. Sema nikwambie kitu mjomba. Mimi yule mtoto namdhibiti, afu namuweza nje ndani.
Bora mjomba.
Namtia kilema cha maisha.
Bora utakuwa umesaidia maana.
Yaani yule mimi namtia kilema cha maisha. Sijamkata mguu namtoa hata jicho. Maana yule mtoto nishamchoka. Nani?
Sikia wewe dogo.
Nani?
Nisikilize mimi. Usitake kujua mimi nani. Sikia.
Oya, usinipige mikwara babu, ongea. We nani mwanaume ongea.
Ule mpango wako wewe na mwenzako Robi kumuua Shaibu nimeshaujua.
Acha mikwara babu.
Sasa jiandae.
Oya.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Baba.
Karibu.
Shikamoo.
Marhaba. Kwema.
Kwema.
Na
Karibu sana. Mama, shikamoo.
Kuwa upate yako. Kama ungeniona wa maana mimi singenianza mimi. Mbona umepita umeenda kwa babako?
Kuna tatizo babangu?
Ndiyo, kuna tatizo. Wakwangu ameshakuja. Pigie yule kwako aje.
Mnanitisha?
Kulu.
Sio kama tunakutisha.
Hebu fanya haraka ufike hapa kwa mtawala.
Afe mgogo afe mkwaju, leo kitaeleweka.
Maana ndio tuko hapa na baba yake. Uje tumalize hayo mambo yenu ya talaka. Sawa. Usichelewe basi.
Lakini baba, ili swala si tumeshalimaliza. Talaka gani nyingine inayohitajika?
Kumbuka kwamba talaka niliandika mimi kwa mikono yangu, hukuandika wewe kwa mikono yako. Sawa?
Vipi mjomba? Kuna nini kwani?
Oya mjomba, fresh usiwaze. Kawaida. Si unajua mambo yetu tena town.
Yaani mjomba unavyosema hivyo mwenzako sina hata amani.
Kila kitu kitakaa sawa mjomba, usiogope. La kwako limeisha. Yule mimi mtoto namweza nje ndani na nitakachomfanya trip hii familia yake watafurahi.
Oya Firauni.
Oya Robi. Da, yule pimbi na mimi kanicheki mwanangu.
Nini tena?
Oya, kama ananitisha vile ananigea mikwara alokugea wewe.
Wewe upo wapi?
Mimi niko kwa sister huku ndo nataka nichomoke.
Inabidi tukutane.
Baridi mwanangu. Sasa sikiliza mjomba. Tatizo lako limeisha.
Mambo tena
Yule mimi nikigeuka na kuja kumaliza damu kubwa. Acha nikamalize langu. Umeelewa bana? Mimi nikigeuka nitakuja kuliweka sawa fresh. Weka niletee begi. Dada mimi acha niwaite huko. Ila hili swala dogo mimi nakuja kuweka sawa.
Sawa. Asa kaka, mimi naona tufuatane wote.
Mjini.
Ehe, kwa sababu hii safari tuongozane.
Mjini. Kuna nini?
Kuna tatizo huko kwa sababu kaka wako kamuolea kakako yule mkubwa kamuolea Mogela mke.
Ile mpango ndio ulivyo.
Nimechoka bwana leo.
Umechoka ni baby. Wewe si rafiki yako yule. Eh? Sasa hapa anafanya nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Kila chana naye.
Kobelo, hela ya kunywa pombe umeitoa wapi wewe? Eh?
Nakuuliza wewe, hela ya kunywa pombe umeitoa wapi? Na wewe nilikuambia, si nilikwambia kwamba Kobelo akija kunywa pombe lazima unipigie mimi simu?
Na wewe usirudishe hela yake na wewe.
Mimi nilikupigia Damwene lakini ukupatikana kwenye simu ndo maana.
Sikupatikana eh? Ndio.
Jamani.
Mwajei, sikiza nikwambie. Kama nilivyokuambia, Kobelo akija hapa sitaki umpe pombe. Haya maisha ndogo wangu wewe, mimi natafuta hela kwa uchungu. Yaani Kobelo atakapokuleta hela hapa, wewe iangalie ile inuse. Hela zangu mimi nitakuwa nazipulizia perfume. Hela zisizokuwa na perfume ujue za kwake mwenyewe. Mdogo wangu mimi mwenzako, yani natafuta hela kwa uchungu, nitakuja nikuzibue familia yako kwa yote. Yaani mifanye kuniona mbaya. Umesikia? Na kuheshimu.
Sawa, sawa Damwene.
Hela ya leo nimefanya kukusamehe. Wewe. Haya, tuondoke. Njoo.
Wewe nawe unazingua.
Wewe. Hebu twende.
Unamwibia mpaka mke wako anakupa mapenzi.
Na wewe safari ya wapi? Safari ya wapi?
Kwa unanikataa au sio?
Ndio.
Unanikataa?
Ndio nakukataa, nisikukataa wewe nani? Nisikukataa wewe nani?
Au sio?
Twende. Sasa wewe. Leo Kobelo utapigwa. Apigwe mtu. Sasa akipigwa wewe inakuhusu nini? Yaani wewe akipigwa ikuhusu. Twende.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Afadhali. Naona leo jambo langu litaisha. Mwanzo leo mwisho leo. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Mama, yule ndo Ndende, PDG Ndende nilikwambia anataka kunioa, mwanaume mwenye hela zake. Ndende, huyu ndo mama yangu.
Ah. Okay.
Mtawala huyu ndo baba yake.
Mzee, mwambie kijana wako mapenzi halazimishwi. Mapenzi halazimishwi. Au sio bwana? Wewe mpe talaka na kwa hamna kesi wala nini. Bwana mama, mimi na mambo mengi rafiki yangu sasa. Ngoja niwaache na mambo mengi ya kiserikali. Bwana mzee, mwelekeze bwana. Lakini mimi naamini wazee kama nyinyi mnakuwa waelewa, au sio bwana?
Baby, huyo sio mzee. Huyo maisha amempiga na bado.
Kashaelewa huyo. Swala hili mimi nilikuwa najua zito, kumbe swala jepesi tu. Bi mkubwa, swala analimaliza mzee wangu hapa. Oya mzee, tunamaliza. Maliza basi. Swala ya unyonge utakiwi brother.
Sasa shangazi yako, mtoto yule wa shangazi yako Suzi.
Ni Suzi.
Ehe. Ndo amefanya nini? Nimempa ampeleke kwa Mogela yule mwanamke.
Aha.
Sasa wametafuta wewe, wakimpigia nani Bakari hapatikani, akimpigia Mogela hapatikani. Sasa nilichokifanya, nikampigia simu yule shoga yangu, mtoto wa marehemu Biti Saidi, yule wa ambaye tumepakana naye shamba kule bondeni.
Aha. Nani? Nani Mama Idris?
Mama Idris.
Mama Idris nakutana naye sana mjini.
Kwa hiyo nimemwomba wale watoto wafikie pale.
Ah, Salome. Mambo. Salome. Mimi nakukera sana eh.
Salome, unafurahia mimi ninavyozunguka kwa sababu yako? Una enjoy, si ndio? Eh? Afu ngoja kwanza. Hapo unafanya nini?
Kwani umeona nafanyaje?
Yaani kwa hiyo ni wewe. Yaani umelizika unauza hii nini? Nini sijui nini? Bamia, nyanya sijui. Eh? Jamani. Salome, sikia nikwambie. Wanawake hapa karibia wote wananitaka mimi. Then the boy for sure. Master. Lakini mimi sina fagio nao. Mimi nakutaka wewe. Uko hapa.
Safari ya mjini mimi nilikuwa nayo muda tu, ila kutokana na matatizo haya ya Maria na ulivyosema unakuja, ndo nikakaa kukusubiri. Na wewe umefika unasema una matatizo. Kwa hiyo ndo maana nikasema tuongozane ili nikamalize tatizo la Mogela. Nikamchukue yule binti nimpeleke kwa Mogela. Wewe wakati unamaliza matatizo yako na mimi namaliza matatizo ya Mogela, itabidi tukutane tena tuyamalize ya Maria.
Basi imeisha dada mkubwa, wewe kajiandae tuondoke.
Sawa.
We Maria! Dada mkubwa, fanya haraka basi.
Sawa. Maria, mimi naondoka na mjomba wako kwa sababu ya tatizo lile la Mogela na kina Suzi. Sawa?
Sasa mama ukisema unaondoka mimi hapa mwenzenu nabaki je peke yangu eh? Mbona
Sasa Maria, sasa mimi nitafanyaje? Mtu mmoja nafanyaje mimi? Eh?
Mjomba, usiwaze. Mjomba wako nipo na nishakwambia haya yanaisha. Acha nikamalize hii.
mwenzenu sina hata ulinzi hapa, sina hata amani.
Dada mkubwa, mimi mdogo mdogo utanikuta njiani.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,